Unazoziona sokoni tunazizalisha Tanzania. Maana nimesikia maswali huko nje, watu wanasema tunaogopa kununua mbegu za ZAMSEED kwa sababu bei ni ndogo, si ndio jamani? Inawezekana labda kuna namna, lakini niwahakikishie tu tumeona tuzalishe mbegu Tanzania kwa sababu ya ili iwe rahisi kwa kila mkulima kupata nafuu ya bei. Cha kwanza kabisa kwenye familia ni swala la bei. Kama bei ya mbegu itakuwa kubwa, naamini wakulima wengi watashindwa kupanda mbegu, si ndio? Na tunafundishwa kila siku kulima mbegu bora. Maana ya mbegu bora mojawapo ni kuwa na uhakika wa mbegu ambazo zinaweza kustahimili ukame, zinakoboleka vizuri, tamu kwa kuchoma, hazibunguliwi shambani, haziozi shambani, haziliwi na ndege shambani, si ndio jamani? Sasa kampuni ya mbegu ya ZAMSEED imekuja na mbegu aina sita. Aina ya kwanza ilikuwa 402, aina ya pili ni ZMS 405, aina ya tatu ni ZMS 606, aina nyingine ni ZMS 638, aina nyingine ni ZMS 702, aina nyingine ni ZMS 720 na pia tuna ZMS 528. Hizo ni aina mbalimbali za mbegu za ZAMSEED ambazo tunazo na tunazizalisha, na zote hizo zimesajiliwa.
Jamani, si tunaifahamu ZAMSEED? Mwaka jana tulikuwa hapa kwa ajili ya kupromoti ZAMSEED, na ninachoshukuru kwamba asilimia kubwa ya wakulima wameitikia na wamepanda maeneo mengi. Naona ZAMSEED imefanya vizuri, wamepanda na maendeleo yake yako vizuri.
Nilichoona ni kwamba nilipohesabu mistari ya gunzi lile la mahindi, gunzi lina mistari 16 ya punje zake, na kwa kawaida 18, kwa kawaida ni 16 na 14, sasa ni 18.
Kitu kingine kizuri, nirudi kwa hawa jamaa zangu kwamba wanafanya majaribio kwenye maeneo ya kwetu. Kwa hiyo inapofanya vizuri pale, maana yake unakuwa na uhakika kwamba itafanya vizuri kwa sababu majaribio yamefanyia kwako. Si kila mbegu inaweza kufanya vizuri kila mahali, kwa sababu inategemea aina za udongo uliopo, inategemea hali ya hewa, mvua zinanyesha kwa muda mrefu kiasi gani, na vitu vingine vingi. Kwa hiyo niwashukuru sana watu wa ZAMSEED kwa hii teknolojia waliotuletea mpya. Ni kampuni ambayo wanasema wameanza si muda mrefu sana, lakini unaona wanakwenda vizuri kuliko walianza siku nyingi. Naona mdau hapa na sita kutaja baadhi ya mbegu ambazo zimekuwepo na kidogo zinakuwa na uchakachuaji au hazifanyi vizuri, lakini ukweli ndio huo kwamba teknolojia inakuwa na sisi inabidi tuende sambamba na teknolojia. Sasa kingine kwenye hizi mbegu tunaona ni nzuri sana, lakini kuna wakati mwingine tunatakiwa tuwe tunaangalia maeneo gani tunanunua mbegu. Tuna kawaida ya kufuata mbegu kwenye minada. Hii naomba niliweke wazi. Kununua mbegu kwenye minada sio sahihi na sio kitu ambacho kinakubalika sana. Kwa sababu gani? Labda niseme hizi mbegu kuna wakati zinaweza zisifanye vizuri. Kama mbegu haijafanya vizuri na umenunua kwenye kampuni, whether ni ZAMSEED, Seedco, Pana, zozote ambazo tunazitumia, maana yake una haki ya kuclaim kwa kukupa hasara ya kutumia mbegu ambayo haina ubora ambao ulionyeshwa kwenye sifa za mbegu hiyo.
Kwa kweli niwahimize wananchi, mbegu zote nilizopanda upande wa kanda ya juu na kanda ya chini ina uzao mzuri. Hakuna mwindi ambao una zaidi chini ya mahindi mawili. Kwa hiyo niwaombe kwamba ni mbegu nzuri, yaani ni mbegu nzuri tofauti na mbegu ya miaka mingine ambayo nilikuwa napanda. ZAMSEED iko safi. Niwahamasishe wananchi wa kata ya Nangwa wapande ZAMSEED kutegemea eneo lako. Kama ni upande wa chini unapanda 606, kama ni upande wa juu basi unapanda ile 738 na 700 na 766 63.
Ile baadaye basi nikashauriwa na kijana wetu Tadei kwamba hiyo mbegu ni nzuri ya ZAMSEED. Kwa hiyo nikachukua mbegu nikapeleka shamba langu hapa Nyangera. Mimi nilipanda tu Kwa kutumia trekta. Sikuweka mbolea, lakini nilitumia mbolea ya kawaida, sio hii ya DAP wala si hii ya nini. Nimetumia hii ya booster. Nilitumia booster, nikatumia na dawa nyingine tu ya kawaida ya wadudu, na hali ya shamba yangu sasa hivi ni nzuri. Kama mngekuwa na fursa tungeona hapa Nyangera. Hii mbegu ni nzuri, ni stahimilivu.
Good seed, pure seed. ZAMSEED, good seed, pure seed. ZAMSEED, good seed, pure seed.